Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Ikiwemo suala zima la kuhakikisha wananchi, wanachama Chama cha Mapinduzi walio na sifa wanakwenda kujiandikisha. Hili ni jambo zuri, maana tukisema mitano tena tunataka iwe mitano tena ya heshima kwa viongozi wetu. Lazima tuwape heshima, lazima tumpe heshima inayostahili Dr. Samia Suluhu Hassan. Ikisema mitano tena, heshima yake iwe kubwa. Hapo vipi? Na tukisema tunatoa mitano tena kwa Dr. Mwinyi, heshima yake inakuwa kubwa. Hapo vipi? Ndiyo maana nikakupongezeni na viongozi wenzangu wote waliosimama hapa wameanza kukupongezeni vijana wa Ankal kwa kuunga mkono vijana wetu na kuhamasisha kwenda kujiandikisha ili tuje tumalize kazi ya kuwapa heshima viongozi wetu.
Amani na utulivu havichezeleki, na msituchezee katika hapo. Kama katiba ya Zanzibar mnaijua, nendeni katiba ibara namba 23 inasemaje? Kaangalieni kule kwamba mmoja katika sisi hapa sote jamani, ni lazima tuitii na tuifahamu. Na yoyote ambao kwa masala ya utulivu katika nchi yetu atakayetuchezea, nyie vijana pigeni kazi. Hao wanaosema mguu supu tutawamaliza sisi mmoja kwa mmoja, na kama wana ubabe watujaribu. Na huyo anosema kwamba mimi nitakuja mbele aje. Mheshimiwa, tunasema amani kwanza.
Amefanya marekebisho ya miundombinu ya barabara. Barabara zote katika hili tumefumua lami, tumeweka lami mpya. Nani kama Dr. Mwinyi? Kama hiyo haitoshi, kwenye sekta ya elimu ndani ya jimbo hili tumebarikiwa kuwa na skuli mbili za sekondari, kwa maana skuli ya Jang'ombe, skuli ya Kidongo Chekundu, skuli ya maandalizi ya Kidongo Chekundu na skuli ya msingi ya Kidongo Chekundu. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika eneo hilo kwanza ametujengea skuli ya ghorofa ya G+2 ambayo yenye zaidi ya thamani ya bilioni 6.2 ndani ya jimbo hili. Kama hiyo haitoshi, amefanya ukarabati wa skuli ya msingi pamoja na skuli ya sekondari. Kama hiyo haitoshi, pia ametupa skuli nyingine ya ghorofa ambayo itaenda kujengwa katika skuli ya Jang'ombe.
Kuu hasa la shughuli yetu hii ya leo Supu Day ni kuweza kuwakusanya vijana pamoja kwanza, lakini chengine ni kuweza kuhamasisha vijana katika wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini, kuweza kujitokeza kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, kwa sababu kijana usipoweza kujitokeza utaweza kupoteza fursa yako ya msingi kuja kuchagua viongozi ambao waliokuwa bora kabisa. Hivyo basi vijana wa Ankal wako mbele kabisa katika siku yetu hii ya leo kuweza kuhamasisha vijana wote kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo.